Imekuwaje ghafla mnaona anastahili kubaki kwenye timu?
Hapana, hayo ni mawazo ya mashabiki, mitazamo ya watu wasioelewa mpira, lakini yuko fair kishenzi yani. Yuko vizuri kweli kweli kocha huyu.
Hata kwenye ndoa jamani, unaweza ukaanza umefunga ndoa na mkeo, matua ya awali awali mkawa mnabishana bishana tu, lakini kadri mnavyozidi kuishi mnazoeana. Kwa hiyo mwalimu kashazoeleka na wachezaji wameshafanyaje? Wameshamzoea. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri, apewe tu, apewe nafasi hiyo. Ni kiasi tu cha kutafuta wachezaji ambao wanaweza kuendana na nini?
Aendelee.
Na kasi yake. Kama una wachezaji wazuri, mwalimu atakuwa mzuri. Lakini kama una wachezaji wabovu, hata kama mwalimu awe anafundisha dunia gani, bado wachezaji watakuwa wanaunga. Kwa hiyo tutafutie wachezaji wenye uwezo mkubwa wasaidizane na hao waliopo. Simba mbona iko vizuri tu?
Wachezaji wenyewe ni kama Morrison au?
Huyu bwana Morrison.
Hatumtaki huyo. Hatumtaki huyo. Jeuri, hajui mpira, jeuri. Ana jeuri huyo, hana nidhamu.
Morrison, mimi nitakuwa tofauti kidogo na mashabiki wengine.
Aeni kwa utopolo.
Umenisikia? Mimi nitakuwa tofauti kidogo na mashabiki. Morrison sio mchezaji mbaya, isipokuwa anaishi kwenye familia ipi? Unajua kama baba mama wanakosa nidhamu, hata mtoto atakuwa una nidhamu. Lakini Simba ina watu wenye nidhamu, wanaojielewa na wanaofahamu nini maana ya mpira. Kwa hiyo unafahamu hata ikitokea kwamba Morrison pengine amesajiliwa Simba, anakutana na watu wenye IQ, kichwa kinafanya kazi, lazima atatulia. Sema kule kwa wenzetu watu akili kidogo iko chini. Kwa hiyo lazima naye awe na nini? Na akili ya kipumbavu. Lakini kama anakuja kwa watu wenye akili, wenye utashi na hekima na busara, atatulia tu. Hana nafasi ya kucheza, isipokuwa tu amekutana na watu ambao kidogo naweza nikasema bado.
Unataka kuniambia mnabariki sasa uwezekano wa Morrison kuja kwenu?
Swala la kubariki, sisi kama mashabiki kazi yetu ni kushangilia. Viongozi ndo wanaojua. Kocha ndo wanaojua. Kama Morrison ameonekana anaweza kucheza Simba, sisi kazi yetu ni kusema this is Simba.
Kwa jina anaitwa Mshamba au Spider Simba. Mimi nawasikiliza nyinyi watu wa media kwamba mlikuwa mnatuhoji nini wa mashabiki wa Simba, maana tupo katika furaha iliyopitiliza kwa kipindi hiki. Sijui kitu gani mnataka kutuambia.
Salamu gani mnazipeleka kwa Namungo?
Namungo sisi tunaenda kuwapa tiketi.
Wajiandae kisaikolojia.
Sisi Namungo tunaenda kuwapa tiketi ya kucheza kimataifa, lakini hatuendi kufungwa na Namungo. Tunaenda kuwakabidhi tiketi Namungo na wao waweze kwenda International Airport kwa Mwalimu Nyerere, waweze na wao wapande ndege. Iko hivyo.
Sisi kama Simba, unajua sisi bingwa kwetu ni kawaida. Tumefurahi na hii ni kujali mashabiki popote walipo. Tumeenda kule tumepokea, lakini pia hapa Dar es Salaam tumepokea. Yeah.
Kwa hiyo unawapa kongole uongozi wako kwa kuwapa fursa ya kupiga picha na kombe.
Sio tu pongezi. Yaani hiki kitu ambacho wanakifanya ni kitu ambacho kinatakiwa kwa sababu sisi ndio mashabiki. Mashabiki ndio Simba. Sijui elewa vizuri. Kwa hiyo hii ni heshima iliyotoka kwa viongozi kupeleka kwa mashabiki.
Kwa mashabiki.
Hii ni kitu cha msingi na wanatakiwa kujifunza. Kwa sababu kombe sio la timu peke yake. Kombe ni la mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira Tanzania. Yeah.
Utopolo wajifunze.
Mnatoa salamu gani kwa Namungo?
Namungo ndugu zetu, lakini itabidi tu watusamee.
Ndege tu. Ila tutusamee kwenye kombe.
Watusamee.
Watu wapande ndege.
Sisi nafasi tumewapa, lakini kombe ni la kwetu.
Kombe la kwetu.
Kama tumeambia kwamba msimu huu tulitaka makombe yote yawe ya kwetu.
Tusamee.
Ngao ya hisani tumechukua, ligi kuu tumechukua, na hii FA tunakuja kuichukua pia.
Juzi tulifunga ndoa, leo tumevunja kamati. Leo tumevunja kamati.
Na wakijichanganya
Yeah.
Leo tumevunja kamati leo.
tutawapiga 10.